Andika balozi wa mazingira Tanzania @gmail.com. Andika ujumbe wako, niambie balozi, tunahitaji kufanya 1, 2, 3 pamoja na wewe, kwa sababu kuna maeneo ambayo tayari yamegeuka kuwa hatarishi, yamekuwa ni madampo ambayo sasa hivi yanaanza kuharibu ile hali ya uoto wa asili, yameanza kuharibu maeneo ya kingo za mito. Kwa mfano Dar es Salaam hapa kuna eneo la Kawe Ukwamani, ni eneo ambalo kipande kikubwa kimemegwa na takataka ambazo ni hatari kwa mifugo. Mifugo kama ng'ombe, mbuzi, wakila takataka kama yale ma nylon ikiingia kwenye utumbo, yule mnyama hawezi kufanya ile mfumo wa chakula vizuri, na hatimaye wale wanyama watakufa. Lakini kuna kemikali za sumu kutoka kwenye mahospitali, kutoka viwandani ambayo yametupwa kiholela. Namna gani vitu kama hivi au mradi kama huu utashirikisha wananchi kujifunza kama darasa kwa pamoja na kuhakikisha jamii yetu inashiriki zoezi hili. Kwa hiyo wataalamu wetu kama ambavyo utawasikiliza hivi punde wataeleza masuala haya kwa pamoja. Chukua kalamu na daftari au karatasi na kalamu, jifunze hatua kwa hatua ili kuona namna gani utakaa pamoja nami balozi kwenye zoezi hili la darasa la mazingira ambalo linamuhusisha kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzee ambaye ana uwezo wa kuandika, kusikiliza na kufanya. Kwa sababu kazi zingine unaweza kufanya pale ulipokaa. Unaweza kufanya hivyo ukatengeneza boxi zako ukaandika takataka za aina ya plastiki, watu wakaweka takataka pale. Na pia sasa hivi jamii kwenye utupaji wa taka kuna mitaro ambayo imejengwa na serikali. Mitaro ile imejengwa kwa gharama kubwa na serikali. Wakati mwingine ukila chakula, ukiona mabaki yamekushinda, usitupe kwenye mfereji. Weka hapo hapo chini ulipokaa. Weka hapo chini, ondoka. Wenzetu wanaofanya shughuli za usafi wataondoa, kuliko kuchukua takataka na kuitupa kwenye mfereji. Ule mfereji unapotupa mle unaenda kuziba matundu yale ya mfereji. Maji yakija yanaanza kushindwa kupita kwenye njia ambayo iliwekwa, yanapita juu ya barabara, yanaharibu barabara. Barabara zikiharibika, serikali inaanza kuingia gharama nyingine tena ya kuanza kurudisha utengenezaji upya wa barabara. Kumbe ungeacha takataka ikae mahali pake, maana yake kwamba mfereji ungeendelea kuwa mzima, ungepitisha maji kama ilivyokusudiwa kwenda baharini, na wewe ungebaki kuwa kwenye maeneo ya usalama. Kwa hiyo jamii ishiriki moja kwa moja kwenye utunzaji wa mazingira kwa vitendo.